Hebu sikiliza mpendwa. Simama, simama.
Anasema ndipo akatangulia
Ehe. Ehe, ndipo akatangulia na kusemaje?
na kusema, yeye akaanza.
Tunaongea habari za Bwana Yesu Kristo aliyefufuka. Yaani yu hai, alifufuka ili kutuonesha, kututhibitishia ya kuwa kuna uhai, kuna maisha baada ya kufa. Ehe.
Ndipo akatangulia na kusema,
Ndipo akatangulia na kusema,
tazameni.
tazameni.
Yesu hakuanza kubishana nao wala kuzungumza.
Yesu, ukikutana mtu ambaye anang'ang'ana kulibishia neno, tunaambiwa tusibishane nao. Yesu hakufanya hivyo wala kuzungumza nao. Ehe.
Alisema, angalieni yale aliyofanya.
Alisemaje? Angalieni yale aliyofanya.
Alienda moja kwa moja kwenye neno.
Yeye alienda moja kwa moja kwenye neno.
Ndivyo hivyo.
Wewe acha kona kona, ukikutana mtu anasema lakini iko 1 2 3 huku nabii amesema hivi, huku mtumishi wa Mungu alisema. Wewe angalia kama mtu haendi moja kwa moja kwenye neno, wewe usihangaike naye. Wewe rudi kwenye Biblia, kile Biblia inachosema.
Ndugu, neno la Mungu hilo ndilo kiini cha msingi.
Ndugu, sikiliza, neno la Mungu hilo ndilo kiini cha msingi. Neno la Mungu hilo ndilo kiini cha msingi, kwamba waoga hawataingia, wasioamini hawataingia. Ndilo neno la msingi. Asiyeamini hata kuwepo. Kahaba na wachawi. Sasa kuna mtu sio mchawi, lakini kiukweli yeye ni muoga. Kwa kweli wakati mchawi anakosekana na muoga naye hayupo. Kwa ina maana muoga mwenye mashaka na kusitasita na huyu kahaba na mlevi, yaani wote fungu moja, kwa sababu wote hawaingii. Wewe ulikuwa huangi usiku, lakini siku hiyo unaenda hukumuni kwa sababu wewe pia hukuamini. Neno la Mungu hilo ndo kiini cha huu Kristo, cha hii Injili. Neno la Mungu ya kwamba Injili ni habari njema inayodhihirisha nguvu zinazobadilisha na kugeuza, ndo kiini hasa. Neno la Mungu ndo kiini cha Injili.
Amen.
Si tunaelewana wapendwa eh?
Amen.
Tunaelewana eh?
Amen.
Ehe.
Kwa kuwa wokovu na uponyaji wote
Kwa kuwa wokovu na uponyaji wote,
umo katika neno.
sikiliza, hebu rudia, wokovu na uponyaji wote uko katika,
Kwa kuwa wokovu na uponyaji wote
kwa kuwa wokovu na uponyaji wote
umo katika neno,
umo katika neno,
si hisia zako,
sio hisia zako.
si kile unachowazia juu yake.
Unasikia, unaposikia si kile unachowazia juu yake, ni kwamba hivi mimi kweli ugonjwa huu kweli hivi hicho unawazia we, ila uponyaji wote na wokovu uko kwenye neno, si hisia au si kile unachowazia.
Amen.
Sasa mimi nashangaa wapendwa, haleluya. Hivi unaposema kwamba mfano mtu anasema usiwalazimishe watu kuamini uponyaji. Sasa kwani kumbe sasa injili ni option, kwamba wapo ambao wanaoitaka na wasioitaka. Wasioitaka tunatarajia, tunaamini kwamba wasingekuwepo hapo angekuwa ameondoka. Na injili inapohubiriwa hata hivyo ni kutenganisha. Ni kutenganisha. Ndio maana mtu angekaa wakati mambo yake hayaungwi mkono, mwisho angetoweka. Au tukae naye tumuulize, wewe shauku yako ni nini? Akisema ni 1 2 3, tunaangalia kwenye maandiko hakuna, tunamwambia jichagulie. Haleluya. Hebu rudia tena, rudia hiyo ako kasehemu.
Kwa kuwa wokovu na uponyaji wote
Kwa kuwa, sikiliza, kwa kuwa wokovu na nini?
na uponyaji wote
Kwa kuwa wokovu na nini?
na uponyaji wote
Yaani uponyaji wote, sio kwamba uponyaji tu wa kitu fulani na ugonjwa fulani. Wokovu Na uponyaji unajua wokovu unaambatana na uponyaji. Nabii mtumishi wa Mungu anasema Mungu hangeweza kukusamehe dhambi akakuokoa alafu asikuponye, kwa sababu hata magonjwa ni matokeo ya dhambi.
Amina. Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Sasa eti akusamehe dhambi, anisamehe dhambi, halafu unapougua kweli nitaugua, utaugua, lakini uamini kwamba kama ameniokoa amenisamehe dhambi na magonjwa yote yeye, haleluya, aliyachukua pale Kalvari, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Haijalishi hali ya mambo.
Kwa kuwa wokovu na uponyaji wote umo katika neno,
Ehe. Wokovu na uponyaji wote umo katika wokovu na uponyaji wote umo katika neno,
si hisia zako,
si hisia zako,
si kile unachowazia juu yake,
si kile unavyoona ya kwamba mbona ni hatari, itawezekanaje? Haiko hivyo. Wewe jua uko kwenye neno.
bali kile Mungu amesema juu yake. Amina.
Sikiliza, bali ni kile Mungu, usiwazie hisia zako. Haleluya, usiwazie hisia zako. Unasikia Maria? Maria, unasikia eh? Yaani wokovu na uponyaji uko kwenye neno hili tunalosoma la Mungu. Kwa hiyo haijalishi wewe unaona shida kiasi gani, tumbo linavyosumbua, wewe sema shetani umeshindwa kwa damu ya Kalvari. Bwana Yesu Kristo alimaliza yote, na hapo kwa kuanguka kwake mimi nilipata uzima. Haleluya. Haijalishi vile, kwa sababu vile ungekiri yeye angeleta maumivu ya kutosha ili uachilie useme kumbe haiwezekani. Ukishasema tu haiwezekani tu umekiri, na kweli haitawezekana. Haleluya. Ehe.
Bali kile Mungu amesema juu yake.
Kwa hiyo Mungu alisema kwenye neno lake ya kuwa aliyachukua masikitiko yetu, hakika aliyabeba, haleluya, magonjwa yetu. Sasa si alisema? Yaani wewe, haleluya, unaweza ukaona umebeba, ulikuwa na mzigo mzito na kulemea, kaja mtu akakusaidia akaubeba, utang'ang'ana tena na wewe unatembea kama ulivyokuwa na mzigo mzito, eti mtu mwingine na wewe unatembea kama na wewe unaendelea tena kutembea namna hiyo. Yaani eti ninauhisi lakini japo umenisaidia ila ninauhisi, yaani nahisi na maumivu, si mzigo huu yani mzito, eti yani mzito, yani anajinyosha, yani unajisikiaje wewe unapoubeba? Sasa unajaribu kurudia kumbukumbu za mateso uliyokuwepo nayo. Wewe unasikilizia, yani wakati Yesu anataka umkabidhi yeye jambo hilo. Hiyo ni kwa imani sasa. Emalizia. Tunaelewana wapendwa?
Laiti ningalikuwa na kibandiko, hata ningeweza kukibandika hicho moyoni mwako, ambapo kisingeweza kuondoka kamwe.
Ehe. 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 Aha. Unasikia nabii anatamani angekuwa na kibandiko fulani, kitu fulani angeweza kukibandika moyoni kwamba kibaki pale kisiondoke tena. Hiyo imani ibaki pale isiondoke tena. Hiyo hali ya kiungu ya kupokea ahadi za Mungu isiondoke pale, ibaki pale. Haleluya, haleluya. Hebu soma hiyo zige parale madumadu tunutu, tuone anzia paragrafu ya 68, paragrafu ya 68, ujumbe huo. Hawa wadudu hawa wameandikwa vizuri kwenye Yoeli mlango huo wa kwanza. Haleluya, wameelezewa na hao ni wadudu wa kiroho. Hao wanamaanisha hatua anazopitia adui, hatua nne za kumshambulia mtu, kumzofisha mtu, kumuondolea ari yake na Mungu. Anasemaje? Hebu soma kidogo. Wapenda, tunakwenda kumalizia tusisinzie.
Amina. Anasema sasa, jambo la kwanza,
Sasa jambo la kwanza.
kanisa lilianzishwa kwenye siku ya Pentekoste.
Sikiliza sasa, ili tuelewe kila ambacho tumerudishiwa, tumepewa, kwamba kanisa, tunaposema kanisa sio jengo, kanisa sio dhehebu fulani, Kanisa ni mwili wa Kristo usioonekana kwa macho ya nyama.
Amen.
Kanisa ni mwili ambao unaendeshwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa mujibu wa neno, kwamba katika mwili huo ambao ni kanisa watu wameunganika na kuhitimu katika shauri na nia moja. Tumesoma wao wangeomba, Mungu angekuja akatatua shida yao. Kanisa lilianza sasa Pentekoste, sio haya madhehebu ya Kipentekoste. Hayo ni madhehebu, ila neno Pentekoste manake ni tukio, nguvu ya Roho iliyoshuka, nguvu ya Mungu iliyoshuka katika umbo, haleluya, la moto uliojigawa katika ndimi zikawakalia wote. Sasa hazikubaki juu yao, iliingia hiyo nguvu ndani yao. Sasa ilipoingia hiyo nguvu ndani yao, hiyo ndo injili. Injili ilipokuja namna hiyo ikabadilisha, likawa ni kanisa, mwili wa Kristo uliounganika. Sasa wakaanza kutembea. Ndicho anachosoma. Kanisa lilianza
Anasema kwenye siku ya Pentekoste
kwenye siku ya Pentekoste.
Petro alihubiri
Petro alihubiri
mahubiri ya uzinduzi kwenye ile ibada ya kwanza.
mahubiri ya uzinduzi. Sasa haikuwa kuna jengo. Unajua watu wanaposikia mahubiri ya uzinduzi wanadhani kulikuwa na jengo kama ambavyo wanafanya siku hizi. Wapendwa, haikuwa jengo fulani linazinduliwa kwamba lilikuwa jipya sasa ndo, yani ndo waanze kusalia mle. Ndio anazindua sasa hiyo injili inayogeuzwa, wamepokea tukio la kimbinguni.
Amin.
Haleluya! Haikuwa kwamba uzinduzi wa jengo na kuweka msingi wa jengo. Jiwe la msingi haikuwa na maanisha kuweka jiwe la msingi, maana yake ni utambulisho, haleluya, wa tukio la kimbinguni. Haleluya, ishara ya kimbinguni, kutimia kwa ahadi iliyokuwa imeahidiwa kwamba atakuja.
Amina.
Huyo Roho amekuja ndani, akasimama akaanza kuthibitisha. Hiyo ndo kanisa lilianzia pale.
Anasema wakati kanisa lilipozaliwa,
Wakati kanisa lilipozaliwa,
kanisa la Kristo lilizaliwa kwenye siku ya Pentekoste.
kanisa la Kristo lilizaliwa siku ya Pentekoste.
Na kama Mungu hana kikomo,
Sikiliza sasa, na kama Mungu hakukomea kule, kama Mungu hana kikomo wala hawezi kubadilika.
hana kikomo wala hawezi kubadilika, kanisa lake halina budi kubaki kama lilivyokuwa hapo mwanzo.
Sikiliza, kwani leo kama kanisa linapaswa kubaki kama lilivyokuwa kwanza, kwani tunaonaje? Leo vipodozi tunaviona. Leo nguo ambazo sio za adabu kwa wanawake wanaojiita walokole tunaziona. Haleluya. Mashirika na mikusanyiko isiyokuwa sawa inayoitwa ya kidini, hata hivyo sio ya kidini kulingana nayo tunaona. Na watu wanaojiita kanisa, na huyu Mungu tunasikia akiwa hana kikomo asingeweza kubadilika.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Asingeweza kubadilika. Kwa nini leo kama kanisa la kwanza ilikuwa hakukuwepo na mtu ambaye alisema kwamba hichi kitu ni changu mimi binafsi? Hawakuwa na choyo. Kwa nini leo kila mtu ana maisha yake? Mungu asingeweza kubadilika.
Amen. Je, mnakubali hilo?
Eti sasa mnakubali hilo?
Amina.
Wadada mnakubali hilo? Wewe Debora, si unasinzia hapo? Haleluya.
Amina.
Haleluya. Je, mnakubali hilo?
Amen. Kanisa halina budi kubaki kama lilivyokuwa.
Kanisa halina budi kubaki kama lilivyokuwa.
Nasema bali mwanadamu.